Ikiwa kesho Oktoba 24 ni siku ya polio duniani, wajawazito wamekumbushwa kuhakikisha watoto wanaozaliwa wanapewa chanjo ya ugonjwa huo kama inavyoelekezwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Mwenyekiti wa kampeni ya kutokomeza polio wa klabu ya Rotary Mikocheni, Regina Mwengi, alitoa wito huo leo Oktoba 23 walipotembelea hospitali ya Mwananyamala kushuhudia huduma ya utoaji chanjo kwa watoto wachanga. Amesema licha ya nchi kadhaa za Afrika kufanikiwa kukabiliana na ugonjwa huo, tahadhari zinatakiwa kuendelea kuchukuliwa ili kuhakikisha watoto wote wanaozaliwa wanakuwa salama.
Kwa majina naitwa Regina Mwengi, mimi ni mwanachama wa Rotary Club ya Mikocheni na ndio mwenyekiti wa End Polio Now katika club ya Mikocheni. Sisi kama Rotary tunasaidia jamii katika mambo tofauti na sehemu tofauti ikiwepo afya. Afya, polio, kutokomeza polio duniani. Kazi yetu kubwa ambao tunataka kulinda watoto wote, kuangalia, kuhakikisha hakuna walemavu wanaosababishwa na ugonjwa wa polio. Tumejitahidi sana. Mwezi huu wa 9 tumesherehekea kuwa tumeweza kupinga na kupiga tukashinda vita vya kuondoa polio Afrika. Lakini hatutopumzika, hatutoacha hivi vita, manake ni vita dhidi ya ugonjwa mkubwa wa polio. Kuhakikisha watoto wote duniani wako salama, lazima tuhakikishe polio tumeipiga ikaondoka dunia nzima.
Afisa muuguzi anayehusika na chanjo katika hospitali ya Mwananyamala, Pelagia Baturulimi, amesema jitihada kubwa zinaendelea kufanyika kuhakikisha watoto wachanga wanakingwa dhidi ya ugonjwa huo, na kusema kwa mwezi wanatoa chanjo kwa watoto 700 hadi 1200 wanaozaliwa ndani na nje ya hospitali hiyo.
Kuna vifo vingi ambavyo vilikuwa vinatokea huko nyumbani baada ya kujifungua. Kwa hiyo Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii ikaweka mikakati, ikaona kwamba mama anapaswa kurudi kliniki kwa ajili ya uchunguzi wa mama na mtoto. Kwa mwezi Mwananyamala hospitali tunatoa chanjo ya polio kwa watoto wasiopungua 700 mpaka 1200. Tunapokea watoto wote, haijalishi kajifungulia nyumbani, kajifungulia private, hajapata chanjo, ana haki ya kupata chanjo. Vile vile naweza nikasema kwamba na ushukuru uongozi wa Mwananyamala hospitali ukiongozwa na mganga mkuu wetu Dr. Nkungu pamoja na patroni kwa kutupa ushirikiano sisi wauguzi tunapotaka chanjo.
Mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Daniel Nkungu ameitaja klabu hiyo kama wadau wenye mchango katika jitihada za kutokomeza polio, wakisaidia kwa kiasi kikubwa kupatikana kwa chanjo.
Nkungu Daniel ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Mwananyamala. Leo tumetembelewa na wenzetu wadau Rotary Club ya Mikocheni wakiadhimisha siku ya polio duniani kwa kutokomeza polio duniani kwa kutoa chanjo ya polio kwa watoto na mambo mengine ambayo yatakuwa yanaambatana na shughuli hizo. Kwa hiyo tunashukuru ni wadau ambao tumekuwa tunafanya nao kazi kwa muda mrefu. Wamekuwa wakifanya kazi na Mwananyamala katika maeneo mengi, na pia tunashukuru kwamba wanajihusisha na swala ya chanjo ya polio ambayo kwa kiwango kikubwa inafanikiwa katika kutokomeza ugonjwa wa polio duniani, lakini specifically Tanzania. Kwa mfano hapa Mwananyamala sina kumbukumbu kwamba tumewahi kuwa na mgonjwa yoyote wa polio, na hii ni kwa sababu ya chanjo ambayo imekaa vizuri, coverage yake iko vizuri na inapatikana kila wakati inapohitajika. Kila mtoto anapozaliwa lazima apewe kitu tunaita OPV0 ambayo ni oral polio vaccine, yes, zero, yani at the point of death, of birth, alafu baadaye anapewa chanjo ya pili, ya tatu na ya nne. Na chanjo hizi zote zinapatikana kila zinapotakiwa. Kwa hiyo tunashukuru wadau ambao ni Rotary Club na wadau wengine ambao wanafanikisha swala hili. Chanjo ni gharama, kuzitengeneza ni gharama, kuzisafirisha ni gharama, kuzitunza ni gharama, kuzitoa